Akizungumza mara baada ya kutembelea mabanda ya maonyesho ya wiki ya nishati yaliyofanyika jijini Dodoma kwenye viwanja vya Bunge, Waziri wa Nishati January Makamba amesema
kwamba sisi watu wa nishati tumeamua ile nishati iliyopuuzwa miaka mingi ya kupikia tuipe umuhimu mpya, kwa sababu ndio nishati inayotumika na Watanzania wote. Inawezekana nyumbani mtu hana umeme, lakini lazima apike. Kwa hiyo kupika ndiyo common denominator.
Sambamba na hayo, Spika Tulia akatumia fursa hiyo kuzungumzia swala la uhifadhi wa mazingira na ameahidi kutoa elimu kwenye eneo lake, na ameonyesha kufurahishwa na namna ya wabunifu wa nishati ambavyo wamejidhatiti katika kutengeneza nishati mbadala ambapo utakuwa wakitumia katika jamii bila kuleta madhara ya kiafya.
Wabunifu wengine wa nishati mbadala kwa maana ya matumizi ya nishati ya kupikia, nishati safi ya kupikia. Nimeona hapo. Kwa hiyo hata wale ambao kuna mbunge alikuwa ameongozana nami, ngoja nimhifadhi, akasema sisi tunaopenda wali wa mkaa. Nikasema sasa sijui wali wa mkaa kama una jambo la ziada. Lakini nimefurahi kuona kwamba hata hao wanaopenda wali wa mkaa mmewatengenezea mazingira bora kabisa ili mkaa wanaotumia usilete athari kwa mazingira, lakini pia usilete athari ya kiafya kwa yule mtumiaji.
Sisi tunachokifanya kikubwa, pamoja na kuwa na uzalishaji mkubwa wa mkaa mbadala, hadi hivi sasa tunavyoongea na wewe au na nyinyi mnaotuangalia, tuna zaidi ya tani 300 za mkaa huu store. Zaidi ya tani 300, na ukielewa kwamba tani 300, mtu anayekata miti anayezalisha tani moja ya mkaa anakata zaidi ya tani 10 hadi tani 12. Kwa hiyo moja kwa moja utaelewa ni kiwango gani cha miti tumekuwa saved kwa kutengeneza mkaa huu.
Mariam Songoro, Azam News, Dodoma.